Rubaba TV.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV, na hii ni siku nyingine tena ambayo tunakutana kupeana elimu mbalimbali kuhusiana na kilimo na ufugaji. Na hii ni siku nyingine ambayo tunaendelea na somo letu la ufugaji wa kuku wa asili kibiashara, na hii ni episode ya pili. Kwa hiyo unaweza ukaenda pamoja nasi ili kuweza kufahamu mengi na kujifunza mambo kadha wa kadha. Katika somo letu la leo tutazungumzia maandalizi ya ufugaji wa kuku wa asili. Kwa hiyo kama wewe ni mfugaji au labda unataka kuingia katika ufugaji, pia somo la leo litakusaidia kwa sababu utaweza kufahamu ni maandalizi yapi muhimu unayotakiwa kuyafanya kabla hujaanza kufuga kuku wa asili. Lakini nakukumbusha kama bado hujasubscribe, subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata updates na mafundisho tunayoweka ndani ya Rubaba TV. Kama inavyofahamika kwamba kitu chochote kile hakiwezi kufanyika bila kuwa na maandalizi. Na ukitaka kufanya kitu chochote kile kwa ufanisi zaidi, lazima uwe na maandalizi ya kutosha na mazuri. Sasa hata katika ufugaji wa kuku kuna vitu ambavyo lazima uvifanyie maandalizi ili ufugaji wako wote uwe wa tija. Tukiachana na vitu vya msingi vingine ambavyo tunavifahamu kama vile ilivyokuwa na mtaji pamoja na kuwa na soko la uhakika, hivyo ni vitu vya msingi. Lakini leo katika somo la leo nataka nizungumzie vitu viwili ambavyo ni vya msingi pia na ambavyo ukivizingatia hivyo moja kwa moja ufugaji wako wa kuku wa kiasili utaweza kuwa kibiashara zaidi na wenye faida. Kitu cha kwanza ni upande wa banda bora. Ufugaji wa kuku asili unategemea sana kuwa na banda bora, kwa sababu usipokuwa na banda bora hakika ufugaji wako utakuwa hauna tija. Kwa hiyo pale unapofikiria kuingia katika ufugaji huu au unapokuwa unafanya katika ufugaji huu, moja kwa moja unaweza ukafeli kama usipokuwa na banda bora. Banda bora, uzuri wa kuku wa asili hawana gharama sana katika kutengeneza banda, kwa sababu kama ninavyofahamu kwamba kuku wa asili ana uwezo wa kuishi katika mazingira yoyote yale. Kwa hiyo wewe kama ni mtu unataka kufuga, haina maana lazima uwe na uhakika wa kuwa na sehemu labda ya kujenga banda bora, I mean banda kubwa sana. Hata nyuma ya nyumba kwako au sehemu yoyote ile ambayo unaweza kuweka banda, unaweza ukajenga. Cha msingi tu unatakiwa uzingatie zile sifa ambazo zinatakiwa ili banda liwe bora. Ili banda liwe bora, lazima iwe na sifa kadhaa ambazo nimeshazitaja katika SHAMBADARASA. Unaweza ukaingia kule kwenye playlist ya SHAMBADARASA ukafahamu mengi kuhusiana na hiki ninachokizungumzia. Lakini kwa haraka haraka tu ni kwamba banda lililo bora inatakiwa kwanza liwe linafikika kirahisi, lakini pia lisiwe na tuamisha maji, lakini pia lisiwe na historia ya upepo mkali, kwa sababu upepo unapokuwa mkali matatizo mengi na magonjwa yanaweza yakawa yanaingia katika banda lako. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza cha kuzingatia pale unapoanza kufuga kuku wa asili. Lakini kitu kingine cha kuzingatia ni uchaguzi sahihi wa kuku wa kuendeleza kizazi. Hiki ni kitu cha msingi sana kwa sababu kizazi kimoja ndicho kinachoendeleza kizazi kingine. Kwa hiyo wewe ukiwa kama mfugaji na usipofanya uchaguzi sahihi wa kuku wa kuendeleza kizazi, inaweza ikawa ni shida, kwa sababu utapata kuku ambao watakuwa hawana sifa au wasiweze kutimizia malengo unayotaka kuyafikia. Mfano tu wa sifa za kuku anayefaa kuendeleza kizazi ni kuku ambaye anakuwa haraka, lakini pia ana uwezo wa kutaga mayai mengi, lakini pia ana uwezo kuwa na uzito mkubwa sana. Hizo ni baadhi tu ya sifa ya kuku anayefaa kuendeleza kizazi. Lakini tunavyoendelea na somo letu, nitaanza kuzitaja sifa ya dume pamoja na mtetea ili uweze kufahamu ni sifa zipi anazotakiwa kuwa nazo pale unapofikiria sasa kuanza kuchagua kuku wa kuendeleza kizazi. Lakini pia kitu kingine ambacho naweza nikaongezea hapo ni kwamba unaweza kuboresha kizazi kijacho kwa kutumia majogoo wa kisasa, kwa sababu unapotumia majogoo wa kisasa inaweza ikawa ni vizuri zaidi, kwa sababu watakuwa na sifa zile ambazo ni nzuri. Na mfano wa majogoo hayo Ni kama Rhode Island Red. Hii ni moja ya aina ya jogoo ambayo unaweza ukatumia katika kuboreshea kizazi kijacho. Kwa leo naomba tuishie hapa mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV. Mpaka wakati mwingine, usisite kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa kwanza kupata updates na mafundisho tunayoweka. Naitwa Imani Rubaba, asante.